Unajua kuna watu, mimi kuna rafiki yangu mmoja ni mfanya biashara. Siku moja nilimuuliza, wewe chama chako ni kipi? Akaniambia chama changu kinaitwa Ajib. Sasa nikampigia simu msajili vyama vya siasa. Nikamwambia Ajib ndo chama gani? Hii kwenye orodha yako unavyo? Akaniambia kwanza uliza maana yake ni nini. Nikarudi kumuuliza. Akaniambia Ajib ni kifupi cha neno any government in power. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, chama chake ni chama kilichoko madarakani. Kwa sababu leo mwenyekiti wetu wa vijana hapa ukimpa changamoto, ana uwezo wa kumuita waziri wa ofisini kwake, mwanzo ukamuona kama ni kijana, ukamuona ni saizi yako. Kwa nafasi yake huyu ni mjumbe wa kamati kuu. Wajumbe wa kamati kuu nchi hata 25 hawafiki. Mwenyekiti wao mko 20, wako 24. Mwenyekiti wake ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanatoka nchi nzima. Mmoja wa wajumbe ni yeye. Akikaa pale ofisini kwake, bwana nilikuwa Arusha, kuna changamoto, naomba waziri fulani na timu yako mje mnipe majibu. Wanakwenda kumpa majibu. Sasa wale jamaa zangu wakomaa kamanda wale, ukiwapelekea changamoto yako wanaenda Twitter. Anakwambia kunja ngumi. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mtu mmoja akasema, sasa unajua mwenyekiti wa vijana inakuwaje na nini? Nashukuru viongozi wenzake walimjibu. Wakasema huyu mwenyekiti wa vijana ni mwenyekiti wa vijana wa chama chenye serikali. Kwa hiyo vijana wote wa chama na wasiokuwa na chama na wote ambao wana umri wa vijana ni vijana wake. Mpigieni makofi.